الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam amma ba'd. Naendelea na sharhi ya Riyadhu Salihin, babu alhathi ala al-izdiyadi min alkhair fi awakhir al-umr. Mlango unazungumzia wa Muislamu anahimizwa sana ajitahidi kuzidisha mambo ya kheri. Hapa tunapata faida kubwa ya kuwa mwanadamu atakiwa abakie kwenye hali moja, iwe ibada zake kama mazoea tu, bali anatakiwa ajikuze katika kufanya ibada, na kila akisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anatakiwa awe anabadilika, anajirekebisha na anakwenda kule ambapo ni kuzuri na kwenye kheri zaidi. Naendelea na hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha qalat ma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazalat hadhihi idha jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Baada ya kushuka aya hii inayosema idha jaa nasrullahi wal fath, ambayo kwa tafsiri jana tumeiona kuwa kwa mujibu wa maelezo ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma na vile vile maelezo ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa sahaba ajma'in, kuwa ni wazi ilikuwa ni ishara ya kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anagusiwa kwenye maisha yake ya kuwa muda wako wa kuishi hapa duniani umeisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka hiyo aya alikuwa akisema sana subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, akisema maneno haya sana, ya Rabbi umetakasika, ya Rabbi, na shukrani zote zinakustahikia wewe, ya Rabbi nsamehe mja wako. Na vile vile tunapata faida ya kuwa kukusanya tasbihi na tahmidi na maghfira, talab almaghfira ni jambo la kheri kubwa sana. Yani kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi allahumma ighfirli ni jambo la kheri, au subhana rabbiyal azim wa bihamdi allahumma ighfirli ni jambo la kheri kubwa sana. Wa fi riwayatin fi sahihaini anha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudi. Katika riwaya ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim anasema kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya sana, anakithirisha sana kwenye rukuu na kwenye sijida. Sasa unapata faida ya kuwa wale wanaofikiria kusema subhana rabbiyal azim basi usiongeze chochote chengine, si sahihi. Zimepokewa riwaya nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hizi zina nguvu sana ya kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Yataawalu alqur'ana, anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa anatekeleza kivitendo yale ambayo aliyoambiwa ndani ya Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo unapata faida kubwa sana ya kuwa Muislam ni yule ambaye anayesema sami'na wa ata'na. Ameambiwa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo anatekeleza moja kwa moja. Na Muislamu anatakiwa ukisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam basi uwe unatekeleza moja kwa moja. Yataawwal alquran ay ya'malu ma umira bihi fi alquran fi qawli ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kwa hiyo kile alichoamrishwa amsabbih Mwenyezi Mungu kwa shukrani zake zinazomstahikia na kumuomba maghfira. Kwa hiyo alikuwa akifanyia kazi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamut, akikithirisha sana kusema kabla ya kufa kwake, subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik, akisema haya maneno. Kwa hiyo riwaya hata ziada hii astaghfiruka na kuomba msamaha ya Rabbi, wa atubu ilaika, hii ziada wa atubu ilaika. Qalat Aisha qultu ya Rasulullah ma hadhihi alkalimat allati araka ahdathtaha taquluha. Bibi Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno unayoyasema haya ni maneno gani? Nimekuona sasa hivi umekuwa unasema maneno haya hasa maalum. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala ju'ilat li alamatun fi ummati idha ra'aytuha qultuha, nimefanyiwa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alama katika umma wangu, nikiiona basi nifanye. Idha jaa nasrullahi wal fath ila akhir sura. Nimeona maneno haya yani baada ya kushuka hii, kwa hiyo na alama na nimeshaiona niloambiwa. Sasa ndio maana hapa wanazuoni wengine wakasema kuwa anapofikia mtu umri wa miaka 40 au kuelekea miaka 60, basi anatakiwa akithirishe, kwa sababu ndo alama kishaziona za ishara ya kuwa yeye hana muda tena wa kuishi hapa duniani, na hata kama utakuwepo basi hautokuwa Mwingi sawa na ule ambao uliotangulia. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru min qawli subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, akisema hivyo kule mwanzo subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, na hapa subhanallah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wa bihamdi, na shukrani zote zinazomstahikia yeye, astaghfirullah, namuomba Allah msamaha, wa atubu ilayhi. Qalat qultu ya Rasulullah araka tukthiru min qawli subhanallah wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Anasema hivi Aisha, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona unasema sana. Faqala akhbarani rabbi anni saara alama, akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amenipasha habari nitaona mi alama fi ummati, fa idha raaitu akthartu min qawli subhanallah bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi faqad raaituha idha jaa nasrullahi wal fath, fathu Makkah. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi alama nishaiona, nayo ni idha jaa nasrullahi wal fath, na fath hapa ni fathi Makka, na kama Makka mji mkuu ushafunguliwa na Waislamu waraita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na unawaona watu wanaingia makundi kwa makundi, basi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. An Anas radhiyallahu anhu qala inna Allah azza wa jalla taba alwahya ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla wafatihi hatta tuwfiya akthara ma kana alwahya alayhi, muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa, anasema Bwana Anas kuwa Allah jalla jalalu alimjalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumshushia wahi uliokuwa umeongozana, wahi ukifuata wahi, wahi ukifuata wahi. Kwa hiyo na hapa ni hata ni kivitendo, manake faida inayopatikana kuwa wakati wa kukaribia kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam hata wahi ukishuka mwingi. Kwa hiyo na wewe unatakiwa wakati miaka ishasonga, ushafika miaka 40 unasogea huko mbele, basi kithirisha ibada, wewe kithirisha, tufanya tu ibada. Ibada fursa ya kufunga funga tu, sio umemaliza sita ukasema ameshamaliza sita bwana, basi bwana. Shekhe, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina aljannati 70 kharifa, atakayefunga siku moja tu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamweka mbali na moto wa Jahannam kwa masafa anaotembea mtu miongo 70, kwa maana ya kwa miaka 70. Wanazuoni wanasema hii miongo 70 sio uhesabu kwenye mwaka kuna miongo miwili au minne kwa mujibu watu wanavyoigawa. Wanasema ule muongo mmoja, yani unaokuja wakati mmoja, ikiwa ni wakati wa baridi, ukiondoka hauji wa baridi tena kama ule mpaka izunguke miezi 12 mwaka mzima. Na ikiwa ni masika, basi ikiondoka basi ndo mpaka ije masika yenyewe nyingine, ndio itakuwa ndio masika, nyingine zitapita tu za kati na kati. Kwa hiyo akasema hapa tafsiri yake ni kuwa miaka 70, mtu aliyekuwa mpanda safari atembee miaka 70 spidi mtawalio, atakuwa yuko mbali na hapo alipotoka mwanzo kwa masafa gani? Fadhila za kufunga siku moja tu. Kwa hiyo mtu usiseme ameshafunga bwana, shamaliza sita, imemaliza, funga zipo tele shekhe. Hiyo ni mutlaq, ni kufunga siku yoyote ile, isipokuwa umekatazwa tu siku maalum kuzipwekesha. Yani siku ya Ijumaa peke yake kufunga imekatazwa, siku ya Jumamosi peke yake kufunga imekatazwa. Wanasema hata siku ya Jumapili pia kuna ishara hiyo. Lakini ala kuli hal, kwa hiyo kwa kufunga siku nyingine mtu afunge tu, akibahatika afunge. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wakati mwingine anaamua tu, bwana mimi sasa hivi nafunga. Kwa hiyo anafunga siku 2, 3, 4, 5, 7 ngapi, alafu akisema bwana basi kwanza napumzika kidogo. Kwa hiyo mtu ukibahatika funga tu, ukipata himma, mimi kesho sina kazi, siendi kuhangaika wala nini, niko nyumbani, acha nifunge bwana. Sawa, kheri kubwa. Kwa hiyo tusichoke na ibada ikawa manake ukipita msimu fulani, kwa hiyo basi tena hakuna ibada tena. Alkhamis vile vile hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, an Jabir radhiallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi. Allah atufishe salama inshallah, atufishe kwenye khairi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa atafufuliwa mja kwa kile alichofia. Kwa hiyo maana yake wewe unapofanya amali zako, chagua amali za khairi sana kuzifanya, ili Allah akufishe kwenye zile amali za khairi. Hata kama amekufisha katika shughuli zako za mahangaiko ya kutafuta riziki za halali, pia ni ibada. Yani wewe jishughulishe na jambo lilokuwa la kheri na jambo lilokuwa la uchamungu, kwa sababu mwanadamu hajui wakati gani atamdiriki mauti. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa sana unazopata humu ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatekeleza, na ndio maana tukaambiwa Qur'ani katika waja wema, waqalu sami'na Wa ata'na, ya Rabbi, tumesikia tunatekeleza. Tusiwe sasa na wale Mayahudi waliosema sami'na wa asaina, tumesikia lakini tunaasi. Mja anapopata jambo la kheri anatakiwa alikimbilie, na ukisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi usidharau. Wewe tekeleza. Wanasema wanazuoni, tekeleza hata kama mara moja mara mbili, wewe tekeleza, jitahidi, ili maana yake usiingie kwenye kundi la wale ambao waliokuwa wameona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamrisho yake, jambo la kheri fulani, alafu wasilifanyie kazi. Hapo utakuwa umejinyima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhar sana watu wale ambao wanakhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usione hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema ah, hizi ni hadithi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, wewe tekeleza shekhe, fanyia kazi haya maneno. Hayajaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kuwaambia masahaba ili ingie tu kwenye vitabu yaandikwe, la, yamekuja ni mafunzo. Kwa hiyo unafunzwa, ufunzike, uelimike, ufanyie kazi hayo. Anaidharau hayo, basi anaweza akafikwa na fitna au akafikwa na adhabu kubwa. Inategemea kiwango chake atakachodharau ni kiwango cha aina gani. Ikiwa ni cha kudharau, kutokujali, kuthamini, utafikwa na mitihani mikubwa. Lakini ikiwa ni mwanadamu tu umeteleza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafuru Rahim. Allah tujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna ilma. Allahumma ighfir limashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi huquqi alayna wa man awsana bid-du'a ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاط به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.